Tuko live na maisha, wananiita Makafamu wa fundi teacher mtu mbaya. Behind the camera niko na Rich Cash X. Mbele ya kamera yako tuko na KRG baba. Niambie baba.
Bwana shwari.
Mzima.
Fresh kabisa.
Kwanza show kali KR, show kali sana. Nimeona kwamba kweli Watanzania bado wanaamini kile ambacho mlikuwa mmekifanya na mnaendelea kukifanya.
Mimi nashukuru kwa sababu hapa katikati watu walikuwa wanaweka matabaka kusema kwamba hawa malejendari wakongwe wazee, hawa si damu changa, hawa na muziki haunaga damu changa, hauna mkongwe, hauna nini. Mfano mzuri naweza kukuambia Bi Kidude mpaka dakika ya mwisho, Mwenyezi Mungu amrehemu huko unapokwenda. Mpaka dakika ya mwisho anaimba mzee, lakini bado yupo kwenye muziki na anaenda Ulaya, anarudi, anaenda Ulaya, anarudi, anaenda Ulaya, anarudi. Na hao damu changa wengine hawajaenda Ulaya kibao. Unajua? Kwa hiyo muziki sio sawa na mpira. Mpira ndio unasema umezeeka kwa sababu mpira mchezo wa nguvu. Au sio? Nguvu zikiisha huwezi kushindana na vijana. Lakini muziki haujalishi wala nini. Yes.
Sawa sawa, tunafahamu kwamba TMK ilikuwa chini ya Mkubwa Fela na tumeona leo hapa mmeperform, Mkubwa Fela ameona kwamba da, kweli wanangu mashabiki wao bado wanahitaji. Tutarajie kitu chochote kutoka kwa TMK hii ambayo tulikuwa tunaitarajia sisi kila siku kuiona inafanya vizuri na Mkubwa Fela akairudisha.
Mimi naweza kusema ni kweli kwa sababu TMK hapa katikati kama ilikuwa au sio ilikuwa kama imesizi, tunaongea ukweli. Ilisizi, lakini baada ya kujielewa, unajua si watu wazima, baada ya kukaa na kujielewa, jamani watu wamemisi vitu fulani. Kwa nini msifanye hivi, au sio? Na uzuri kwamba Diamond ujue ni mtu fulani ambaye anaangalia mbali, anajua katokea wapi na yeye watu gani walikuwa wanamuinspire kwenye muziki, na kusema ukweli. Kwa hiyo anarudi mule mule kusema kwamba shukrani kwake. Hawa watu mimi nawahitaji kwa sababu wakifanya hiki mimi naamini kinakuwa hiki. Na kweli festival ya kwanza tulikwenda Moshi nakumbuka. Tuliua. Lakini jamaa akasema haiwezekani, nakupenda na festival nyingine ya wapi, ya Iringa. Iringa tulivyoua akasema nakupenda nyingine na Dar. Ina maana zingekuwepo na nyingine hata za Kenya, Uganda, na tunaziombea ziwepo, au sio? Kwa sababu burudani haijalishi ni wapi, au sio? Watu wanataka burudani kila sehemu, kila kona. Yes.
Sawa sawa, KR wewe unamwekaje msanii kama Diamond, unamzungumziaje kwa upande wako kwenye mziki wetu wa industry ya Bongo Flava?
Naweza kusema yule ni msanii alafu ni mwanaharakati, kwa sababu ana zaidi ya usanii. Unajua msanii kama msanii ni rahisi kulewa sifa, lakini yeye namuona mpaka dakika hii namuona hajalewa hata robo. Kwanza ndio kwanza kama anaanza hivi ukimwangalia, hajalewa sifa. Wengine ukisikiza ngoma mbili tatu mtu akata moto, unajua kashakuwa mkubwa, lakini yeye sio mkubwa, anajishusha. Sometimes hata akikutana na mimi yani na enjoy, na kusema kweli na enjoy, Harakati zake naziona. Yeah.
Sawa sawa. Tamasha la Wasafi Festival 2019. KR nadhani umeliona na umeperform pia. Unaliwekaje kwenye hilo tamasha la Wasafi Festival 2019? Ni tamasha la aina gani kwa KR?
Kwangu mimi ni kubwa kwa sababu haya ni mapinduzi ya kimziki. Tunasema mapinduzi ya kimziki kivipi? Baba Rashidi Makwilo. Tunasema mapinduzi ya kimziki kwa sababu gani? Ni kwamba unajua mziki kama kuna sehemu moja tu kwamba watu wanaitwa huku alafu ndio basi watu wengine wasikilizie wafe na njaa, sio kweli. Unajua Sawa sawa na kama Harmonize. Harmonize katoka Wasafi, yeye mwenyewe alikuzwa, lakini kama naye ana uwezo wa kukuza wenzake, mimi naona haina shida, ni sawa tu, kwa sababu umeona hii Mondi, sisi tulikuwa tumezoea tu watu wengine wakiandaa ndo tunakuja kama hivi, lakini leo msanii mwenzetu anaandaa kama hivi, na enjoy sana kusema kweli.
Sawa sawa. Neno moja la kuambia Watanzania ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia online TV ya Kaskazini Mix.
Ala kuambia Watanzania ni kwamba kama walivyoona leo tumewaonyesha kidogo, lakini sasa hivi back to back tunarudi, au sio? Tumeshaamua kurudi, maana yake tunarudi mazima, au sio? So wasikilizie kazi mpya zinakuja kama leo tarehe ngapi? Leo tarehe 9, au sio? Leo tarehe 9 Novemba, ambayo tunafanya tamasha hili la Wasafi Festival. Basi mwisho wa mwezi huu tarehe 28 wasikilizie ngoma mpya tena nyingine ya TMK inakuja. Sasa hivi ni back to back, kila baada ya miezi miwili ngoma.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana KR kwa kupiga story na wewe.
Bwana asante sana, asante mno, asante kupita kiasi.
Sawa sawa. Tulikuwa naye KR kutoka TMK pale, maandishi matatu wenyewe wanaitwa.
Haya hapa maandishi haya.
Matatu.
Wanaume.
Yeah.
Basi kumbe unaijua.